The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 14 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema panga matoleo yako. Panga matoleo yako. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7, tafasiri Amplified Classic. Neno la Mungu linasema, kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, kutoa kwa Mungu kunapaswa kuwa furaha siku zote na tunabarikiwa kwa kufanya hivyo. Hata hivyo, tunaweza kuwa na matokeo makubwa zaidi kwa kufanya kulingana na neno lake. Wow. Kuna umuhimu mkubwa wa kupanga matoleo unayomtolea Bwana. Kumbuka, yeye ni Mungu. Yeye si mwanadamu. Sadaka yako kwake ni takatifu. Ni kitu kilichotakaswa na inastahili kuzingatiwa sana. Ni jambo ambalo unapaswa kukusudia. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, sadaka yako kwa Mungu si utoaji wa kawaida. Ni kitu unachofanya kama ibada. Unapotoa sadaka zako kwa Mungu, unamwambia, natambua kuwa wewe ni Mungu na ninakuabudu wewe kama Bwana wangu. Wow. Wengine wana maoni potofu kwamba kutoa sadaka kwa Mungu kunahusisha kutoa ziada zako au kile ambacho huhitaji kabisa. Namna hiyo inaweza kusababisha kutokuwa na utulivu wa kifedha na changamoto katika siku zijazo. Panga utoaji wako na tambua utakatifu na utakaso wa matoleo yako. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Mtume Paulo anatuambia, nataka kila mmoja wenu atafakari kwa kina kuhusu hilo na kuamua mwenyewe nafsini mwake kile atakachotoa. Hii inapatikana kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7, tafasiri ya Message. Tambua umuhimu wa kiroho wa matoleo yako ili uweze kupata utimilifu wa baraka za Mungu zinazohusiana nayo. Usishawishiwe na mabishano ya hoja dhidi ya kutoa au kuathiriwa na wale wanaopuuza umuhimu wa kutoa. Badala yake, zingatia neno. Yesu alisema katika Luka sura ya 6 mstari wa 38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Wow, wow, wow. Kwa kufanya sala, panga kile utakachokuwa ukitoa kama matoleo yako, ambapo kwa kawaida ni tofauti na zaka yako na malimbuko yako au mbegu maalum. Hii ni sehemu muhimu katika utaratibu au uendeshaji wa fedha zako. Panga matoleo yako na utoe kwa furaha, ukijua kwamba kwa maana Mungu ampenda anapendezwa na kuthamini kuliko vitu vingine, wala hayuko radhi kutelekeza au kufanya bila ya mtoaji mchangamfu ambaye kwa furaha, kwa msukumo wa kufanya hivyo hutoa, ambaye moyo wake uko katika utoaji wake. Hii inapatikana kwenye Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 7, tafasiri ya Amplified Classic. Mchungaji anamalizia kwa kusema hii ndiyo njia ya kujiweka katika eneo la kutembea katika baraka nyingi za Mungu katika kila nyanja ya maisha yako. Mungu asifiwe. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa fursa na baraka za kutoa matoleo yangu. Ninachukua hatua kutenda kwa uthabiti, kwa uchaji na furaha, kwa hekima ya Mungu. Kwa hiyo ninatembea katika baraka tele, nikizaa matunda mengi ya haki. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii ya uhakika. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Luka sura ya 6 mstari wa 38, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7, tafasiri ya Amplified Classic. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.